Mchezo wa kwanza wa robo fainali katika uwanja huu wa Matundasi Hey na ligi ni Ambwene Media Cup 2024 umeanza leo kati ya Muungano FC dhidi ya Matundasi City ambao ni wababe wa mji huu, na leo wameibuka na ushindi kwa penalti 5-4 dhidi ya Muungano FC na Muungano FC kutolewa katika hatua hii ya robo fainali. Nipo na kocha wa timu ya Muungano FC kutokea Makongorosi. Habari?
Salama salama.
Pole kwa mchezo.
Nashukuru.
Mchezo umeuonaje kwa ujumla?
Nadhani kila tulichoagiza kilifanywa na ndio maana tulitanguliwa kupata matokeo, tukasawazisha makosa, tukapata matokeo kipindi cha jioni kabisa. Yeah.
Okay, sawa. Pole sana kwa kupoteza mchezo, lakini ni mchezaji gani ambaye katika pande zote mbili ambaye uliona wewe kwako angefaa zaidi au umemwona ndo alicheza zaidi kwa siku ya leo?
Okay, mimi mchezaji ambaye bwana nimemwona amecheza vizuri na amenivutia, sio siri. Mwarabu alianza vibaya ila alikuja alicheza vizuri.
Okay, Mwarabu aliyesajiliwa upya kwa timu ya Matundasi City.
Yeah, alicheza vizuri.
Okay, sawa. Mwarabu amepata maua yake. Kila la heri katika michuano mingine.
Nashukuru sana, asante.
Na huyu ni kapteni wa timu ya Muungano FC ambao leo wametolewa katika mashindano haya. Pole kwa mchezo kaka.
Asante, asante.
Okay, mchezo ulikuwaje kwa upande wako mpaka mmerudisha dakika 89, lakini pia mmeamua kutolewa kwenye matuta? Nadhani sio kwa umua, lakini ni mchezo. Pole sana kwa hilo.
Asante, asante.
Mchezo ulionaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Tumefuata kile alichotuelekeza mwalimu. Tumeweza kukitendea kazi. Basi matokeo ndio yalivyotokea. Penalty hazina mwenyewe.
Okay, sehemu gani ilikuwa ngumu sana kwa upande wenu katika dakika 90 mlizocheza ndani ya uwanja?
Sisi sehemu iliyokuwa ngumu zaidi, sehemu yenye tulikuwa naiwazia ni kwenye penalty, kwa sababu sisi kwenye penalty sio hatupo quality sana.
Okay, kwa hiyo nyie mlikuwa hamtaki haswa kufika kwenye hatua hii.
Yes, tulikuwa hatutaki kufika penalty.
Okay, sawa. Kila la heri katika michuano mingine.
Asante, asante.
Nipo na kocha wa timu ya Matundasi City FC ambao leo wameibuka kwa ushindi wa penalti 5-4 kwa Muungano FC. Hongera sana kwa mchezo.
Asante sana.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa upande gani mpaka mkaruhusu goli dakika ya 89?
Kiujumla mechi tu ilikuwa ngumu, lakini nashukuru tu Mwenyezi Mungu tumepata ushindi, hata kwa matuta tunashukuru.
Okay, lawama zimekuwa nyingi sana kwa sababu ya sabu ambazo mlizifanya mwishoni, kwamba sabu mbili mlizozifanya dakika ya 85 ndizo zilizofanya mkaruhusu goli la pili. Vipi kwa upande wako hilo unalionaje?
Mimi najua ni maneno tu, lakini kama kocha kila mchezaji wako lazima umwamini.
Kwa hiyo uliwaingiza, lakini ulikuwa unawaamini kama wanaweza kufanya?
Niliwaamini, ndio maana nikawaamua upate sababu waingie.
Okay, sawa. Kila la heri katika hatua ya nusu fainali.
Asante sana.
Na huyu ni kapteni wa timu ya Matundasi City FC. Hongera kwanza kwa mchezo.
Asante, nashukuru.
Okay. Unaojisikia fahari gani kuelekea hatua ya nusu fainali?
Nimejisikia fresh sana, nimejisikia vizuri sana kabisa. Ndio.
Okay, unajipanga vipi sasa wewe pamoja na timu yako, kwa sababu wewe ni captain na unakuwepo ndani ya uwanja?
Sisi tunajipanga vizuri, tunafanya mazoezi. Tunajipanga vizuri, tufanya mazoezi ili tuweze kukabiliana na hatua tuliyofika tunayoenda hii. Ndio.
Okay, sawa. Kila la heri katika inayofuata.
Asante, nashukuru.
Na huyu ni Saji Mwakitwange ambaye ni man of the match katika mchezo wa leo wa Matundasi City dhidi ya Muungano FC. Hongera sana.
Nashukuru.
Hii ni mara ya pili unachukua man of the match. Unadhani ni kipi haswa ambacho huwa unakiangalia kwako, una kipi hasa cha ziada?
Nashukuru tu, wenyewe wanaona tunapambania timu, ndio hivyo. Tunacheza kwa wote, lakini wenyewe ndio wanaona sababu gani.
Unajipanga vipi sasa kuendeleza ubabe wako kuwa man of the match hata katika hatua ya nusu finali?
Tunaomba tu uzima, tuwe salama, mechi ya nusu finali ngumu, kwa tutapambana tu. Mungu akijalia tutachukua, ikishindikana basi.
Okay, mchezaji gani kakuvutia kutoka kwa Muungano FC?
Aliyenivutia beki. Beki wa nilikuwa nacheza naye kule namba 3.
Alikupa pressure.
Yupo vizuri, amecheza vizuri, kapambana, ndio hivyo.
Okay, sawa. Neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki tunawapenda, tutajitahidi kujirekebisha mchezo ujao, tutafika kwenye matuta, tutapambana zaidi, tuendelee hatua mbele, tufike finali.
Okay, sawa, kila la heri.
Nashukuru.
Nipo na semaji la maana kabisa kutokea Matundasi City, MC Mwapololo. Hizo zote ni mambo za ushindi. Bwana, mbali na kwamba walipoteza dakika 89, lakini penalty zimewabeba na kuibuka washindi. Hongera.
Usiseme penalty zimetubeba.
Okay, hongereni kwa ushindi.
Tunakushukuru sana. Hii inaitwa mlete mzungu. Mlete. Hivi unaona yule mzungu?
Watoto waliutaka.
Kwa mara ya kwanza ndani ya Ambwene Media Cup, Matundasi City FC tumemleta mzungu na watu wote wameona.
Au wewe hujamuona?
Nimemwona.
Mzungu amefanya vibaya, amefanya vizuri.
Amefanya vizuri, hata kocha wa Muungano FC
Ametolewa kwa sababu kocha anajua akiba lazima ilindwe. Walianza kumgusagusa na si wenyewe tukaona kuna mipira fulani anacheza sija akapata kadi. Alafu mwisho siku akaja katokea mambo mengine yasiyoeleweka. Kiukweli niweze kusema kwanza natangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Timu yetu tumepata ushindi. Ilikuwa ni ngumu, lakini tulikuwa tunaongoza vizuri kabisa. Na kwa hilo lazima tuseme wazi kabisa kwamba ni bahati tu iliwaangukia katika jitihada zao ambazo wanazifanya. Lakini tunachoshukuru Mungu tumepata matokeo mazuri. Tumeenda penalty lakini bado sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Nilikuwa namuomba Mungu. Na hii game
nimeona unazunguka uwanjani sana.
Nilimkabidhi Mungu hii game na Mungu hajawahi shindwa mahali popote. Oh, haleluya.
Ni Mungu kweli.
Mungu, hii Babu Day tulimwachia Mungu. Kwa hiyo matokeo ni mazuri. Nashukuru sana kwa kweli. Mambo ni mazuri. Sasa nataka nitoe salamu zangu kwa timu zozote. Sisi yoyote ambaye atakuja tutampokea. Na uzuri hizi timu zote, kipindi ambapo tupo tulikuwa tupo tuna timu yetu hapa ya Achimwene kwenye ligi iliyopita. Hao wachezaji wote mnaoogopa kwenye hizo timu zote tuliwatumia sisi. Na sisi ndo tupo huku, tunawajua vizuri. Wafikishieni salamu popote walipo kwamba watakavyokuja ndio tutakavyowapokea. Hii ndo City ya Matundasi.
Okay, sawa. Neno moja kwa mashabiki zenu wa Matundasi City kwa sababu leo mliwapa pressure sana kuelekea Matunda.
Kiukweli mimi niendelee tu kuwaomba kwamba mashabiki tuwe tuna utulivu wa hali ya juu. Kwanza niwashukuru nidhamu ya hali ya juu. Tunafanyiwa mambo mengi ni figisu, lakini tunamshukuru Mungu ni watulivu. Na nilisema kuanzia leo naongeza tena masaa 12 mpaka kesho kufikia muda kama huu. Nataka wawe tayari wameshajisajili kabisa mashabiki. Maana baada ya hapo hatutaki mashabiki tena. Tutakuwa tumepambana sisi kwa kiwango kikubwa, afu mwisho wa siku tuje tuharibiwe na watu wasioeleweka. Hapana. Usajili wa mashabiki tumemaliza. Tunaomba mashabiki tuliopo tushikamane, tuendelee kuiombea timu yetu. Hakika tutafika mbali.
Okay, sawa, kila la heri katika hatua ya nusu fainali mnayoelekea.
Asante sana ndugu yangu mpenzi, ndugu yangu wanamuita mtangazaji wa Ambwene Media.
Okay, mtazamaji wa Ambwene Media, hizo ni mbwembwe tu za msemaji wa Matundasi City MC Mwapororo. Mimi ni Yesu Mwangoka na hii ni Ambwene Media. Twenzetu robo finali bado inaendelea.